Bila shaka uko mzima wa afya kabisa, na tunazidi kufuatilia na kujifunza zaidi kuhusiana na vitu mbalimbali ambavyo vinaweza kuwa vina msaada kwenye maisha yetu kama vijana, lakini kama taifa. Sasa leo tutajifunza kitu kinaitwa majira yangu. Majira yangu ni somo ambalo lina msaada mkubwa sana na pengine tunaweza kutoa hapo uliko na kupeleka mahali pengine ambako patakuwa ni pazuri na penye msaada mkubwa sana kwenye maisha yako. Watu wengi tumekuwa tukipata changamoto na kujiuliza sana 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 juu ya vitu mbalimbali ambavyo tumekuwa tukitaka kuvifanya, lakini mwisho wa siku tumejikuta tukijilaumu, ni kwa sababu bado hatujatambua nini majira yetu kwenye maisha. Kumbe kila kitu kinachofanyika kwenye maisha ya mwanadamu huwa kinakuwa kina majira. Hata wewe unapokuwa unataka kufanya kitu fulani, kama kwa wakati umeona bado umekifanya kwa mara kadhaa na hakijatimia, hutakiwi kulaumu wala hutakiwi kuona kwamba bado una nafasi au bado wewe si kitu tena katika dunia, ila unatakiwa utambue kwamba majira yako bado hayajafika. Na ndio maana hata kwenye maandiko tunaona wakati ule baada ya Yesu kuzaliwa alikaa kwanza muda fulani, ndipo alianza kufanya kazi ya kutembeza Injili kwenye maeneo tofauti tofauti. Kwa nini? Inatufundisha kwamba majira ndiyo yanaamua nini ukitimize kwenye maisha yako. Sasa nini ambacho tunaendelea kujifunza? Kuna mtu mmoja alishawahi kuniuliza swali akasema, "Mwalimu, hivi mimi nilishawahi kumwomba mtu msamaha, nilikuwa nimemkosea, lakini hadi leo hajawahi nisamehe." Nikamwambia hapana, hutakiwi kulalamika, hutakiwi kujisikia vibaya, kwa sababu unatakiwa utambue kwamba majira ndiyo yanaamua yeye akusamehe au asikusamehe, na kama atakusamehe atakusamehe kwa muda gani, kwa sababu tumetofautiana katika namna ya kupokea vitu kanavyo na namna pia ya kurespond. Kwa hiyo siri kubwa ambayo watu wengi tunatakiwa kuijua kwamba majira ndiyo yanaamua, lakini pia majira ndiyo yatakupa kutambua kwamba rafiki gani ameingia kwenye maisha yako na atakuwa na msaada gani. Na ndio maana tunatakiwa kujua kwamba hata baadhi ya marafiki au watu wetu wa karibu tuliokuwa nao huwa kuna wengine wanaingia kwa majira. Anaweza akaingia akaja kwako kama msaada tu, baada ya muda fulani akaondoka. Ni kwa nini? Kwa sababu ndio majira ya yeye kukaa na wewe, hutakiwi kung'ang'ania baada ya yeye kuondoka. Hapa majira ni maisha yako, maisha yako ni majira. You know what? Your future is bright. Endelea kufuatilia maarifa haya kila siku kupitia chaneli yangu, yani Youth Coach Ndomba, lakini usisahau kufuatia nakala zangu za vitabu mbalimbali ambavyo vitakusaidia na kujenga zaidi kujifunza mambo mengi ambayo yanahusiana na maisha yako.